Lakini pia ni mwanamuziki. Kwenye kazi za muziki ndo anataka kujitambulisha vizuri vizuri, kwa sababu amekuwa anafanya nyimbo nyingi zinafanya vizuri, lakini kwa nyimbo ambazo nimezisikia hivi karibuni nafikiri tutaelewana baadaye. Anatokea mkoa wa Dodoma, anatokea Mlali Popa. Niko na Nitho ambaye anatokea Gairo. Gairo ni mpaka wa Morogoro na Dodoma. Ni vijana fulani ambao wamekuwa na match kwa muda mrefu, na nachopenda zaidi kutoka kwa Nitho ni kwamba anafanya mziki, anatokea nyumbani, anakuja anafanya media tour, afu anarudi nyumbani, afu mziki wake unauelewa.
Anarudi nyumbani, wacha. Yaani anakuja mjini, anafanya kazi, alafu anarudi nyumbani kupumzika.
Angekuwa anakaa mjini.
Balaa ingekuwa zito. Hapo tu akai hapo, lakini bado anafika, anafanya zake, anaondoka.
Bwana, karibu sana mwanangu.
Ah, asante bro.
Karibu sana kwenye showcase.
Karibu sana Nitho.
Da, shukran sana.
Karibu.
Kidesign kama leo tuko na mtoto wa Morogoro.
Naam.
Mtoto fulani wa Kikaguru. Tuongee cha kinyumbani.
Kabisa. Ah, vyovyote tunaweza tukapiga hata kinyumbani fresh.
Umwana ananuna ukaenda kama tunamtenga.
Hatumtenge bwana, naye inabidi tuconvert naye wewe wa nyumbani.
Ila mnafanyaje? Hapo sasa kuni convert hapo ndo muongea sasa.
Au tumtete.
Sisi tumtete kidogo.
Nitho, karibu sana kwenye showcase.
Da, shukran sana bro.
Karibu sana, na najua ni mara ya kwanza tunakutana kwenye showcase.
Naam.
Side B tunazungumza na mwanamuziki ambaye sasa generation inatakiwa imjue na anafanya kazi nzuri sana.
Yeah.
Tumetoka kutazama Mine, lakini kuna nyimbo ambayo ilikutambulisha mwaka 2010 ilikuwa 15 18, Sina Spare
16.
Ilikuwa na 18.
18.
Yeah.
18. Tuanzie kwenye Sina Spare kabla tujazungumzia Mine. Nitho ni mtoto wa ngapi kwenye familia? Amezaliwa kwenye mziki au yeye anatambulisha familia yake mpya ya muziki?
Muziki.
Ah, kiukweli mimi nimezaliwa kwenye mziki, nitaweza nikasema hivyo ya.
Okay. Okay.
Kwa sababu almost, mi kwanza nimezaliwa kwenye mziki afu ni mtoto wa saba.
Kwenye
Mtoto wa saba. Na
Yeah, kwenye
familia.
jina kamili la Nitho ni nickname ama ni jina kamili la kwako?
familia. Nitho ni nickname. Jina langu kamili naitwa Nicolaus Tobias.
Okay.
Nitho, okay, basi imeeleweka hiyo.
Yeah, ndio ikaja ikatengeneza Nitho ya.
Yaani kama ningekuwa sasa tunazungumza Kikaguru, ningeanza kusema agwe kwa Mwinya au Kigwe.
Yaani imeeleweka. Tulikubaliana mpaka mni convert.
Nimesema kwa mfano.
Kwa mfano huo sasa mpaka mkisha ni convert nitafanya huo mfano.
Unachanganyikiwa.
Kabisa yani. Sivuruge kabisa yani. Je, vipi?
Sawa, wewe ni mtoto wa saba kwenye familia.
Saba.
Yeah.
Baba au babu kwenu kuna mtu amefanya mziki nyumbani?
Ambayo walikuwa wanafanya mziki sana ni masista zangu. Umeona wadada zangu walikuwa wanakwaya wengi.
Okay.
Ukiangalia kuanzia dadangu wa kwanza, nitaweza nikasema familia nzima, nahisi ni mdogo wangu wa mwisho tu ndo afanye mziki
Ndio fine.
Okay.
kwa sababu dada yangu mkubwa ni mwanakwaya. Sisi ni Waroma.
Okay.
Umeona. Dadangu anayefuata ni wanakwaya. Kuna shangazi yangu alikuwa mwanakwaya. Kwa hiyo
Imepita yani. Yeah.
kwa hiyo wakawa muda mwingi kwenye kwaya nini, hasa unakuta familia nini, bro wangu mara nyingi ndo akawa ni mtu akuwa mwanakwaya, lakini ni mtu ambaye akawa anapenda kuandika andika hizi nyimbo, anapenda kuimba, lakini akawa naye ni mchezaji mpira sana.
Okay. Okay.
Sasa mara nyingi unakuta yeye akiandika nyimbo unakuta anamsikiliza anavyoimba, yeye anafanya vile kwa sababu anakutana na watu wa namna yake wanafanya hivyo,
Sure.
Anafanya.
umeona. Sikuwa mwanamuziki sana, yeye ndo nadhani ilikuwa source ya mimi kuwa mwanamuziki, kwa sababu nikikaa na yeye unakuta anaandika, mimi napenda anavyoimba, unakuta nashika nyimbo zake, nikienda shule nikikutana na wenzangu nao wanafanya muziki, mimi
Mwanamuziki.
Okay.
naimba za kwake, umeona.
Okay.
Basi ikawa system hiyo, mara nyingi unakuta nikikutana na wanangu shule wanaimba na mimi naimba za kwake.
Unavimba yani.
Basi ikaenda hivyo, ikafika kipindi yeye akawa sasa afanye muziki, umeona bwana.
Ukachukua daftari ukaliteka.
Sasa mimi nitafanyaje?
Beba yani.
Ikanibidi sasa nikaona unakuta nishaimba zote sasa za kwake zishaisha,
Ishaisha.
Ya
umeona. Nafanyaje? Na ukikutana na wana inabidi
Wanataka kusikia vitu vipya.
waimbie wajue kwamba bado mangoma unayo.
lazima kila kitu mkutane mfanye vitu vipya, umeona. Basi nadhani ndio ikawa mwanzo wangu mzuri, kwa sababu nikawa nakutana na washikaji, mnakutana mnafanya hivi, unakuta unapata kitu nawe unafanya. Ukawa mwanzo mzuri wa mimi kuanza kuandika hivyo hivyo, kujikongoja kongoja mpaka rasmi 2018 ndo nikaanza muziki.
Okay.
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 Yeah.
Gairo pale umetokea sehemu gani Gairo?
Gairo nakaa Magoweko panaitwa.
Magoweko.
Yeah.
Magweko.
Okay.
Sasa hivi wanapaita Mnazi Mmoja.
Mnazi Mmoja, kwa sababu Gairo sasa hivi imekuwa kubwa sana.
Naam. Imekuwa kubwa sasa.
Na namna ambavyo ulipoanza rasmi kuanza kuingia, kwa sababu kutoka Gairo ukaswitch ukaenda Dodoma. Ulitokaje Gairo kwenda Dodoma kuanza sasa rasmi muziki, au ulianza kurekodi pale pale ukiwa Gairo, au ngoma yako ya kwanza umerekodi Gairo?
Ngoma rasmi nilianza kurekodi mziki rasmi nimeanzia Dodoma, lakini huku mwanzo wakati najitafuta nilikuwa pale pale Gairo.
Okay. Okay.
Umeona, ya nilikuwa narekodi, kuna mwanangu akawa producer wangu akawa anaitwa God P. Ndio muda mwingi tukawa tunapambana pambana kufanya fanya mziki huku, unajua kwenye ukuaji mnahangaika huku mnahangaika huku mnahangaika huku mpaka rasmi 2017 nadhani Papa na Papa tukawa tunakutana mara nyingi, unakuta kwa sababu ni watu ambao kwenye ukuaji tumekuwa kuwa wote sana.
Sure. Mmekuwa pamoja. Okay.
2017 nadhani Papa ndo alikuwa yupo Dodoma. Umeona, kwa Dodoma kule akawa nakumbuka kuna mwanangu yupo hivi, basi akawa anaelekeza mabro, bwana kuna mshikaji wangu naye anafanya hivi.
Okay.
Akamwambia poa, kama anafanya unaweza ukamwambia, akawa anatimba huku nini, tukawa tunamwangalia afu tujue inakuaje.
Okay.
Umeona, basi 2017 ile nikawa naenda kama naenda unakuta narudi Gairo, naenda narudi Gairo, ikawa kama mwaka mmoja hivi. Umeona, 2018 tukawa tumerekodi rekodi ngoma ngoma na Papa, ngoma ngoma tu nyingi. Umeona, 2018 nadhani ndio ikawa mwanzo wangu wa
Okay.
Rasmi.
kuachia nyimbo zangu nyingi. Yeah.
Okay, na uko chini ya management yoyote ama uko wewe kama wewe person?
Nipo kwenye management.
Okay, ambayo ni ipi ama jina uko chini ya carpet?
Hapana, inaitwa Beyond Entertainment, inaamini ndo tupo wote na huyo
Na Papa.
Papa, hiyo
na Papa, yes.
Studio ambayo unarekodi Beyond Entertainment ndo ana Beyond Records, ndio?
Dodoma.
Yeah.
Beyond Records.
Wana Beyond Record na Beyond Entertainment, kuna wasanii tupo pale leo.
Okay.
Yeah.
Okay.
Kwa nini katika nyimbo zako ambazo mmerekodi na Papa kipindi hicho ndo mnaanza sasa 2017 18, kwa nini mlichagua Sina Spare? Au kwa nini Sina Spare ilifanya vizuri zaidi kama kukutambulisha wewe rasmi kwenye muziki na isiwe ngoma nyingine yoyote?
Kwenye Sina nadhani mpaka tukawa tunachagua Sina Spare, kulikuwa kuna mdahalo wa ngoma ngoma nyingi sana mule ndani, kwa sababu kabla wakati tunaachia Sina Spare kuna ngoma nyingi ambazo nikawa nimefanya ndani zipo.
Okay. Okay.
Umeona, ehe, basi kama ofisi tukawa tumekaa, ehe, jamani tunaanza na ipi? Huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Mwisho wa siku tukaja tukaangukia. Nadhani ilianzaga Mine kama sikosei.
Mine.
Yeah.
Yeah.
Okay. Mine na Sina
Eti Mine ilianza My Valentine,
My
My
no.
Valentine.
Valentine Afrikaja Sina Spare.
Yes, ilianza My Valentine ndio ikaja Sina Spare.
Yeah.
Nadhani zote zishai kuja hapa.
Yeah, sure.
Tukaanza kwanza, tulianzaga na My Valentine. Ilikuwa kipindi cha Valentine, tukaachia ile pale. Mapokezi yakawa mapokezi fulani. Tukasema sasa tunarudi vipi kivingine?
Okay.
Kukawa kuna ngoma ngoma nyingi, sijui huyu anasema hivi. Baadaye mwisho wa siku kama ofisi, umeona, kwa sababu kuna uongozi, kuna watu wengi, kila mtu ana mawazo yake.
Yeah.
Wapo mabro kina Frankie, kina Amini, kina Robi, Bro Mo.
Sure.
Akasema bwana, hebu ngoja tuangalie hapa. Tuanze na hii hapa.
Hauna spare.
Umeona? Tuanze na Sina Spare. Mungu akabariki, nayo ikaja
Ikasogea.
Kwa mwanzo ilikuwa ni My Valentine.
ikasogea. Ilianza nikawa Sina Spare.
Baadaye Valentine ikaisha, spare ikapotea. Kwa hiyo kabaki hivyo hivyo.
Naam, naam.
Kwa hiyo ni ujumbe umetutungia, afu mnafanya wote mmekaa, si mmediscuss, mmefanya nini?
Kamera yako namba 1, tunataka tusikie Sina Spare kidogo, ladha yake kidogo.
Okay.
Au unaweza ka verse moja My Valentine afu Sina Spare.
Yeah, tuanze kwenye hapo kwenye Valentine afu baadaye spare akawa amekosa.
Poa. Mwenzenu mimi napendwa too much. Haki ya Mungu mimi napendwa too much. Hey, nadeka kama mtoto hivi nikiwa na wewe, stress natupa kule kama penzi ya movie. She so mean. Yes.
Tuunganishe na
Asante.
Na Sina Spare.
Sina Spare.
Badili lo gauni kidogo, vata kitenge upendeze, mana nataka tutoke kidogo, mimi na wewe. Omini zitaleta zogo, taka nikupeleke kwa mama, isije kwa vitu vidogo ukosolewe. Leo nawaonesha ndugu zangu kwamba wewe ndo chaguo langu, ila chunga sana aibu sijentia. Chonde linda penzi hata kuona mama yangu, na kukabidhi moyo kijubwaga, jua sina spare.
Ni 16 anatokea mkoa gani?
Dodoma.
Asante. Ndio ile mwanzo Valentine kama nilikuwa namsikia kwa mbali 16 kwa mimi masikio yangu, lakini kasema huyu alisemaga na mdogo wake mmoja alikuwa anaimba imba na yeye ndo huyu tuko naye.
Ulisi ni mdogo wake 16.
Ehe, ndo leo.
Hapana, huyu ni Morogoro, Gairo, Dodoma, lakini sasa hivi wote Dodoma.
Ila Dodoma, Morogoro, Dodoma
Hatari.
wanakuja sasa hivi hapa, wanatusumbua mjini hapa hivi.
Mimi bwana, Irene, hii Sina Spare kwangu mimi Ni ngoma yangu kali ya muda wote ambao ameproduce Papa na ameimba Nitho.
Yes. Hauna spare naye pia kweli?
Producer amefanya kazi yake, msanii ameimba, video imefanyika.
Sawa. Sawa. Sawa.
Afu kwa namna ambavyo kitu kilichonistajabisha zaidi ni wao wako mkoani, kuna watu wako mjini wana access ya kila kitu, ma video director wakali na nini na nini, ma studio makali, lakini hawakuweza kufanya kazi ambayo
Ehe. Na lakini Nitho.
ilifikia level hii hapa.
Yeah, hongera ise.
Na katika nyimbo 100 bora zilizofanya vizuri mwaka 2018 kuja 2019, Sina Spare ilikuwepo.
Kama 9. Sina spare.
Na ilifika ni kama sio nafasi ya 70 na kitu hivi. Imagine nyimbo zote tunazopokea za MTV za video inapata nafasi ya
Hatari. Lakini Nitho na yeye alikuwa mmoja wao. Hapo nimekuelewa mjomba, lakini swali langu kwamba na wewe hauna spare?
Spare.
Yes. Una ndoa na kidumu.
Spare sina. Sina spare.
Wako yani like hutaki spare kabisa.
Wewe unataka kunigombanisha na shangazi yako au?
Ah, no, mimi nimetoa tu mfano, ni swali nimeuliza, hauna spare?
Ah, kwa hiyo unataka kunitafutia.
Ah, ukitaka.
Sema
No, mimi uko sipo, lakini hauna spare ama unayo spare?
nitafutie.
Anaweza akawa hana spare kweli.
Ah, mimi nasema anayo, mimi niache unayo bwana. Kajua
Kwa hiyo unataka kumpa Nitho tano kwa sababu
kwamba akasema unayo. Sasa siwezi kumwita hana, sasa
sina spare.
Anaweza akawa hana spare kweli.
Kwa kama unataka kunitafutia nitafutie.
sawa, nitaifanyia kazi.
Namna ambavyo muziki wako unakuwa, support unaipata kutoka Beyond Entertainment, producers, brothers ambao wako pale na wewe mwenyewe.
Naam.
Unaona muziki wako unakuwa kwa kiasi gani kabla ya kwenda kuangalia wimbo ambao umefanya na Belle 9?
Kiukweli ukiangalia kwanza huko nyuma nilipotoka hadi nilipofikia, naona kabisa kuna ukuaji mkubwa.
Okay.
Umeona bwana ya.
Okay.
Kwa sababu nilianza Nitho, sijui Nitho wa Valentine, nikaja Nitho wa Sina Spare, akaja Nitho wa Mine.
Yes, Nitho wa mine.
For mine, yeah, sure.
Kwa hiyo unaona kabisa nimetoka hapa, nimekuja hapa, nimekuja hapa mpaka nimefikia hapa sasa hivi kwenye Nitho wa Nisamee, Nitho na Belle, na maana kuna ukuaji mkubwa.
Na Belle.
Okay.
Sio kama vile nilipotoka huko nyuma.
Sure.
Ni jambo ambalo nashukuru sana, wananisupport sana kwa kweli.
Okay, na kwa nini ilikuwa ni Belle 9 na isingekuwa msanii mwingine?
Yeah. Cha kwanza Belle ni
Mpaka inakuwa yeye ni Morogoro au ndio sababu kubwa kufanya wewe ufanye na Belle?
Na mnatoka Morogoro.
tofauti na Umorogoro, tofauti na Umorogoro. Belle ni bro ambaye ni mtu ambaye nilikuwa namwangalia tangu muda, na ni bro ambaye kiukweli ni mtu ambaye ana support. Tofauti na kufanya hivyo, tushakutana mara nyingi, ni mtu ambaye akawa ananisukuma fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Okay.
Umeona bwana, mpaka ikaja ikafikia kipindi nimefanya naye. Cha kwanza ni msanii wangu pendwa kweli kweli, ni mtu ambaye namkubali.
Kwa tukisema sasa hivi Nitho asimame juu aseme msanii wake pendwa namba 1, jibu ni Belle.
Yes, wapo wasanii wengi lakini Belle ni msanii wangu pendwa. Ni mabro ambao kani inspire, nitaweza nikasema hivyo, ni mtu ambaye nikaa namsikiliza sana kwa sababu ni mwimbaji mzuri sana Belle.
Okay.
Yeah.
Okay. Katika nyimbo ambazo umekuwa unazifanya, wewe ni mwimbaji wa R&B, lakini unafanya fusion kidogo ambayo unaweka afro ndani yake. Unajiona mzuri wapi zaidi? Yaani ukifanya aina gani ya muziki wewe unajiona sio tu kuwa mzuri, wewe mwenyewe pia binafsi unapenda. Wapi unapenda kusimama, kwenye R&B au kwenye afro?
Mara nyingi nitaweza nikasema hata tofauti na R&B na Afro, umeona mimi ni mtu wa kujichanganya changanya, huwa napenda kitu naangalia sasa hivi nipo na feeling ya kufanya kitu gani.
Yes.
Umeona bwana, sasa hivi nikifanya hivi hata singe sijui, nipo kama kuna kitu kinanijia nifanye, sijui mchiliko sijui nini, nahisi nikifanya hivi nitakuwa nipo sawa au nitafanya kitu kizuri.
Singeli.
Okay.
Huwa najichanganya hivyo. Na mama ni mwimbaji ambaye napenda kufanya kitu chochote kizuri ambacho mimi naona kabisa kipo kwenye moyo wangu, nikifanya hivi nikikipeleka kwa watu, watu wataweza wakanipokea nikawa mtu tofauti.
Okay.
Okay.
Yes, mara nyingi nipo hivyo.
Tayari.
Sawa. Kwa nini Nisamee? Kabla ya kuanza kuitambulisha. Kwa nini umeandika Nisamee? Ni based on true story au kama msanii ni kazi yako kuchukua mawazo ya watu wengine ukasema nisamee mtu akikosea inabidi hivi, au kuna mtu ilitokea Beyond Entertainment watu mkaandika?
Elimisha. Au msamaha. Aha.
Nisamee, cha kwanza ni ilikuwa Nisamee kwa sababu ni maisha ambayo yanatuzunguka vijana wengi. Umeona, ni story ambayo ina maisha yanayotuzunguka vijana
Okay.
Yeah.
wengi. Ni story ambayo tulikuwa tupo studio, tulikuwa mimi na Papa. Umeona, ni story ambayo alifikiria Papa na naamini verse kaandika Papa huu wimbo.
Okay, okay.
Umeona? Ilikuwa ni story inahusu kuwa nilikuwa na maisha ya Insta. Umeona bwana, ya kuna mdada alipita kwenye peji yangu akapenda Namna sijui posti sijui nini matiza maisha yangu ya Insta, umeona bwana.
Okay, okay.
Lakini mwisho wa siku akaja kujua maisha yangu halisi tofauti na maisha ya Insta, umeona
Halisi.
Ya Insta, okay.
bwana. Yes, mimi msanii kweli, muda mwingi napiga mapicha makali na kuwa sehemu nzuri na posti vitu vizuri, umeona bwana. Basi yeye akawa kanipenda kwa maisha yangu, kadata hivyo, umeona.
Kadata.
Na mimi kwenda katika pita pita nikaja akaona da kweli huyu nampenda, umeona bwana, sitaki kumchezea, umeona bwana.
Okay.
Ikabidi niende hivyo jinsi alivyoingia yeye, na mimi nikaenda hivyo hivyo.
Yaani ukacheza biti lake hapo hapo yani.
Nikacheza na kodi zake. Umeona, kucheza na kodi zake, lakini mwisho wa siku kaja kujua uhalisia wa maisha yangu. Umeona bwana, baada ya kujua uhalisia wa maisha yangu, kwa hiyo namwambia kiukweli nisingekupata kizembe, nisingekudanganya, kirahisi
Kinachofuata kirahisi.
Yeah.
nisingekupata. Ibidi nifanye hivi ili mradi fanye nini bwana, nikupate. Umeona bwana.
Na wanawake ndio wanavyopenda hivyo kuambiwa.
Wanasemaga wanaume wote mama yao mmoja, kumbe ni kweli eh?
Na wanawake wote mama yao mmoja.
Sasa mwisho wa siku inatubidi tuombe msamaha bwana. Bwana nisamee
Oh,
Kumbe yale maisha
kwa
kumbe.
ilikuwa ni nafasi tu ya kukupata, namna ambavyo tunaweza tukatengeneza.
No, alianza yeye mwenyewe kumbuka. Yeye alikuwa anapost watu wengine.
namna ulivyokuja imebidi na mimi nikupokee hivyo hivyo kwa sababu
Sure.
Nakusamehe.
ningekuonyesha mimi maisha yangu mapema wewe ungengeuka, kwa sababu mimi mwenyewe nakupenda.
Lakini hapo hapo Nitho, kwa nini sio, na hii sio kwa wasanii peke yake.
Umeona?
Kwa nini watu wengi hatupendi kuposti uhalisia wetu Instagram? Mtu anaposti Instagram yuko sehemu yani 5 star hotels. Kwa mantilie anaposti, lakini huko ndo anapokula kila siku, lakini ikitokea siku kwa mwaka au kwa miezi mara tatu kapita hoteli fulani kubwa, I say hiyo siku simu itamkoma. Yaani kwa nini? Sababu labda hiyo ndio chanzo cha kwa wewe kuzimika na wewe mwisho wa siku kumbe maskini ya Mungu jamani, hamna kabisa.
Kaingia mkenge. Nadhani labda watu wengi tupo na kasumba hiyo, au watu wengi wapo na kasumba hiyo, maisha ya Insta namna jinsi yalivyo.
Kasema hiyo. Maisha ya Insta yanavuvua watu.
Umeona bwana, kila mtu anataka posti kala kodi kali, sijui nini, hakuna mtu anayetaka kujionyesha yeye hali ya chini.
Picha photo kali. Hana hiyo picha.
Ni sisi wachache ambao naweza nikaenda Mlali, kuna mbuzi wanapita na chunga, nikapiga picha nikapost.
Wacha. Ila sasa mlali wasipokupa ubunge au balozi mwaka huu atakuja kutendea haki kabisa.
Mimi ni mbunge wa Showcase na mimi ndo mtoto wa Mlali.
Mimi mbunge msaidizi wa Showcase, mtoto wa Peramio, ndo nakwambia hivi, wasipokupa ubunge mwaka huu wewe, sijui.
Ingawaje sasa angalia sasa nikwambie. Angalia, subiri, baada ya mimi kutoka Mlali kuna vijana sasa wanakuja. Wewe unajua kama Papa ametoka Mlali?
Nimekwambiaje? Yaani wasipokupa.
Mlali boy.
Diwani.
Maana unajua huyu, msikie Nitho, anavaa suti iwe jua, iwe mvua, iwe baridi.
Si ndio hivyo, ishara za ubunge.
Ndio nimesemaje?
Ishara za kuwa mkubwa.
Yaani huyu sijui kwa mkubwa, kwa mkubwa.
Imwambie ishara za kuwa mkubwa sasa.
Naam, naam.
Na mimi nimekuwa mkubwa sasa hivi. Nakuwa mkubwa sio kama leo.
Tutakutafutia jimbo na
Tutamtafutia jimbo.
Nakuwa mkubwa sasa hivi, sio mambo suti nini.
Mtazamaji wa Showcase, tunakwenda kutazama wimbo ambao Papa producer ameandika akishirikiana na Nitho kutoka Beyond Entertainment, Beyond Records. Wimbo unaitwa Nisamee, anamshirikisha Belle 9. Na najua Papa pia tuna kesi naye, atakapokuja hapa tuna vitu vingi sana vya kumuuliza kwa sababu ni mwandishi mzuri na producer vile vile, lakini kwa nini amechelewa sana kufanya nyimbo zake mwenyewe na kutuletea video kali kama ambavyo Nitho amefanya.
Producer mzuri. Ametupa.
Tena tukatazame, then tutakaporejea tutaendelea kupiga story hapa na kijana kutoka Gairo, Morogoro, mpakani mwa Dodoma na Morogoro.
It's beyond, baby. Papa, Papa, Papa.
Aiposti matiza ukadata nami, ukandiem kwa Insta mio bige fani, na zangu pigo za kista ndo kafayani, kupritendi maisha ndo zetu mami. Nilitokea kukupenda kweli na sio kukuchezea. Nilitamani kukueleza ukweli, lakini singekuwezea. Nikasema mi hodari hatari, unikubalie na tena takupa gari. Aiye, mibaro nachapika mjini sina hata ningekwambia John elewe. Na ringi ya kajina mjini sina kitu ameni nikote, na kama nilikudhi nisamee, nikudanganya nkupate, na kama nilikudhi nisamee, nikupataje kizembe. Nilisababisha furaha ipote, bora msamaha nikuombe, hizi tamaa za wote Darling, I'm sorry. Mapenzi ya maigizo najua ya nyuma, adhabu ya likizo usinipe please Helena. Zile show off majumba na magari, ningekupata vipi mimi na ihali ili ni beat ni fake my darling, because I want you. Mungu ni mmoja, my dream will come true. Yatapita maisha ya kutegemea cha mtu, na posti na shera kumbe kwa shishi Trump. Na kama nilikudhi na kuomba nisamehe, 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 nisamehe. Kama nilikudhi nisamehe, I'm sorry. Nikudanganya nkupate, na kama nilikudhi nisamehe, nikupataje kizembe. Nisamehe, nisamehe, unikubalie, nisamehe, tena nitakupa gari, nisamehe.
Papa, Papa.
Ngoma inaitwa Nisamee ya kwake Nitho akimshirikisha Belle 9. Chupa limefanyika Mji Kasoro Bahari, Morogoro pale.
Moro. Bahari.
Kwa wewe ambaye umewahi kumtongoza mtoto wa kike kwa namna ambavyo amekuja, alafu ukamdanganya mambo ya Instagram, Twitter na Facebook na mambo mengine, chukua nafasi hii, usimwambie nisamee, chukua wimbo wa Nitho alafu mpostie tu, alafu kausha, alafu utashangaa kesho tu anakuja geto.
Acha, umeshamaliza mbunge.
Mambo yanakuwa yameisha.
Kwa nini utumie nguvu nyingi?
Kirahisi rahisi tu hivyo.
Kesi inakuwa imeisha.
Kesi imeisha.
Kirahisi rahisi tu hivyo.
Unajua sasa hivi ni digitali, kwa habari za kuandika maneno mengi au kuandika barua afu ukaweka kopa, ukaweka mshale na nini hapa, ufungua hakuna.
Nisamee si nini. Fungua fungua with a smile. Cheka kama hujafungua.
Wewe chukua wimbo, kama nenda kwenye YouTube account ya Nitho, chukua ile link ile.
Subscribe pale, uchukue.
Kama pengine unaona kudownload itakupa shida, chukua linki,
Mrushie tu link.
Share.
share kwenye WhatsApp,
Share. Akikopi akija kufungua
walete.
Yeye mwenyewe tu atakusamehe.
sio rahisi hivyo.
Bana, hongera, bonge moja la ngoma mwanangu, bonge moja la ngoma nimependa na nimefurahi zaidi kwa sababu Belle 9 ameshow love.
Da, shukrani sana bro. Ah, kiukweli kashora sana.
Sure.
Support kubwa sana.
Wakati mnafanya video kuna ugumu wote mlikutana nao?
Ah, ugumu, kila kitu huwaga kina changamoto kiukweli.
Okay.
Umeona bwana, hakuna kitu ambacho kina sijui unakipanga kiwe hivi kinakuwa tu hivyo hivyo.
Ilikuwa rahisi hivyo. Yeah.
Umeona, kulikuwa kuna ugumu tu ugumu wa kawaida ambao huwa inatokea mara nyingi. Umeona kama kupanda kule juu kwenye mamilima huko kwenye maporomoko.
Okay. Okay.
Umeona, lakini bro alionyesha support. Alitusupport kwa sababu maskani pale ikawa vizuri sana. Umeona, kwa sababu director alikuwa ni GQ. Umeona, GQ naye ni bro ambaye
Okay.
Maskani naye.
yupo humble sana, anaga noma. Umeona, kwa hiyo tukawa kwa upande mmoja au mwingine mambo yakawa tu fresh, japokuwa kulikuwa kuna changamoto za hapa na pale za kawaida ambazo huwaga zinatokea mara kwa mara.
Okay. Okay.
Okay.
Mimi nikupa nafasi, najua na nyimbo nyingi ambazo zimetoka. Maana tukaambia tutake verse ya wimbo mmoja toka itakuwa shida pengine.
Itakuwa ni shida.
Katika ngoma zako zote Nitho ambazo umezifanya, verse yako kali ni ipi? Ndio nataka utuimbie sasa hivi.
Verse kali.
Yote kali.
Labda pengine ina sababu.
Kuanzia my Valentine kwenye mine, sina spare, nisamee.
Labda pengine iwe ina sababu pia itakuwa vizuri zaidi.
Verse kali mara zote huwa mpaka kitu unakuta nimekiandika sijui kimefanya nini, na maana ni kikali. Unaona, ukiniambia verse kali
Sawa.
Sawa,
Yes.
nitaweza nikasema zote ni kali, labda
moja. Moja, moja.
Sawa. Tuchagulie moja.
moja, si ndio? Labda ya kwenye mine verse ya pili.
Sawa, tupatie.
Sawa. Tupe kamera yako hiyo hapo.
Hey girl, you must strawberry, ukinishika I'm like what I hell. Kita unawapo open kama vita vyenye na score day. Vile unanijali miluksa nipige pini na pendo nisipime.
Tena fiche kadini wasinione mjini, ule penzi nizime, nipo tayari hata nife na nife, nikubonyeze ka kitufe kitufe, niambie utakacho nikupe nikupe, na tugandane kama kupe unipe mapenzi.
Nikupe, nakupe,
Una upendo gani wanichanganya mwenzako, siku mchana kwani mawazo yote kwako, kupe kitu gani nibaki kuwa wako, tofauti na mapenzi mageyua my hata wapige kelele.
mine, mine, mine.
Naam, naam.
Yeah, mine, mine.
Kuna kitu lakini hapo kama umesikiza vizuri, kama kuna
Yani kama ni mtunzi yuko vizuri, kama ni vocole, wanasema Kongo vocole, hiyo doze doze iko vizuri.
Vocale. Sure. Okay.
Yeah.
Kuna kwenye request ya nyimbo zako umeandika wimbo wa Ben Pol Walila.
Hapana. Ah, naam, naam, nimeandika Warira, yes, yeah.
Yes. Kwa nini unaupenda wimbo wa Walila?
Kwa nini?
Ah, bwana Warira naupenda. Kwanza mimi namkubali sana Ben Pol pia. Umeona? Ni bro ambaye anafanya vizuri sana. Ni bro pia naweza nikasema ni mtu ambaye kani inspire sana, ni watu ambao nikawa nawafuatilia.
Jirani.
Na Warira ni kibao fulani ukikisikiliza hivi kinavutia kiukweli, ukiipa tu sikio na lazima uenjoy, ni mziki mzuri kwa kweli.
Sure.
Yeah.
Ile message inakugusa kwa namna yote au nyingine? Sababu wakati mwingine unajua unaweza ukasikiliza, bana mniwekee nisamehe, kwa sababu pengine unataka kuomba msamaha, sio?
Msamaha.
Niwekee mwanangu nakupenda, pengine kuna penzi jipya kama la Irene mfano.
Nakupenda sababu penzi jipya. Yes.
Ehe.
Sio mfano, ni kweli yani. Huu sio mfano.
Ni
Wewe una penzi jipya. Sawa. Ndio kipindi ambacho saizi dedication, na ndio maana ukifika kwenye show hapo unaongea sana na simu. Tunalitakia kila la heri penzi lako jipya. Ehe. Huu ni mfano.
Amen.
Kuna namna yote ambayo wimbo ile message inakugusa?
Ah, hapana, lakini nimependa tu mashairi yake ya.
Okay, sawa.